Bwana Ramadhan Mbwaduke, tumeona mchezo wa dabi baada ya kutamatika, Ahmed Ally ametoa kauli akiwaasa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kwamba wasisikilize propaganda ambazo zinaendelea hivi sasa, kocha Fadlu hatufai hivi na hivi, akisema kwamba watatoka nje ya reli. Lakini akisema hilo, tunaona kuna tetesi zimeibuka kwamba kocha Fadlu Davids anatakiwa na kule nchini Morocco, hususan wakizungumziwa zaidi Raja Casablanca. Kwanza, kwa nini wakati huu? Lakini pili, kwa nini Raja Casablanca? Ingine, kama ikitokea kweli ni anatakiwa na Raja Casablanca, labda Simba inaweza kupata athari gani?
Wow, maswali mazuri. La kwanza kumwelezea tu Fadlu Davids kile alichokifanya ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nashangaa kama kuna shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa baada ya mechi moja rasmi kwa msimu wa 2025-26 kwa maana ya Ngao ya Jamii ambao alipoteza 1-0 kwa Yanga, kwamba ndo tayari kusema Fadlu afai, Fadlu afai. Inawezekana anachokisema Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kwa umma wa Simba, yuko sahihi kwamba pengine kuna watu wanataka kuwatoa kwenye reli. Kauli yake inapata nguvu kutokana na ukweli kwamba ni Fadlu Davids alibadilisha Simba kutoka msimu wa 2023-24, performance yao ilikuwa sio ya kiwango cha juu kulinganisha ya msimu uliomalizika 24-25. 23-24, kwa kukumbushia tu, Simba walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi. Mechi 30 walimaliza na pointi 69. Mechi 30 waliruhusu mabao 25, wao wakifunga mabao 59. Lakini 24-25 msimu uliomalizika chini ya Fadlu Davids, Simba imemaliza ligi na pointi 78. Performance ya around asilimia 87. Simba yenyewe ukiondoa Simba ya 2009-2010, performance katika ligi tangu ianzishwe ligi kuu Tanzania bara mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Simba best kwa performance ambayo inamaanisha kigezo cha kuangalia pointi ilizopata kwa kulinganisha na pointi ilizopaswa kupata katika msimu. Simba bora ni 2009-2010 ambayo ilimaliza na pointi 62 kati ya pointi 66, kwa sababu timu zilikuwa 12 mechi 22 ambao maximum points ni 66. Simba ilimaliza na pointi 62, performance ya asilimia 94. Kutoka Simba ile 2009 2010 katika ligi kuu Tanzania bara hakuna Simba iliyo bora zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya performance, point walizopata kulinganisha na point walizopaswa kupata, isipokuwa ni Simba hii ya Fadlu Davids 2024-25. Note, ninaposema Simba bora hapa nalinganisha point walizopata, ili neno nalirudia kila mara, simaanishi ubingwa, kwa sababu Simba hii iliyo bora kwa kigezo chake yenyewe kuanzia ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kwa mwaka nilotoka kueleza, haikutoa ubingwa, ndo tatizo. Na haikutoa ubingwa sasa hapa ni kwa factors, sababu zilizo nje ya mikono yao. Watani zao wa jadi walifanya pakubwa zaidi, wao wamaliza na point 78. Watani zao wa jadi wamaliza na point 82, ambao ni performance ya watani zao asilimia 91, ambao ni performance ya pili katika ligi baada ya Simba 2009. Inayofuatia ni Yanga iliyomaliza msimu wa 2024-25. Lakini ukiangalia katika ligi kuu performance nyingine bora ni Yanga tena 2023-24 ilimaliza na pointi 80. Ukitoka hiyo, timu iliyomaliza katika ligi ikiwa na matokeo bora zaidi ni Simba hii ya 2024-25, kwa sababu ilimaliza na pointi 78 kama Yanga 2022 2023, lakini Simba hii ikafunga mabao mengi zaidi, imefunga mabao 69. Yanga ile 22-23 ilimaliza na pointi kama za Simba 78 hizo walizomaliza nazo, lakini ilifunga mabao 61. Sio, unanielewa Babu Ali?
Uelewa vizuri mzee wa dada.
Basi nafurahi kwa sababu ukielewa wewe na watazamaji wako pia watakuwa wanaelewa. Kwa lugha nyingine, ukizipanga timu zilizomaliza ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kwa kuangalia kigezo cha point kulinganisha na point zilizopaswa kuzipata, ya kwanza ni Simba 2009, ya pili ni Yanga hii ya 2024-25, ya tatu ni Yanga ya 23-24 ilimaliza na point 80, ya nne ni Simba hii ya Fadlu Davids ya 2024-25 iliyomaliza na point 78 ikifunga mabao 69 ikiruhusu mabao 13. Alafu inafuatiwa na Yanga 2022-23 ambayo ilimaliza na point 78 kama Simba hii, lakini ilifunga mabao 61. Kwa kwenye mabao pale Simba ya Fadlu imefunga mabao mengi 8 kulinganisha na Yanga ya 22-23 kwa sababu pointi zimelingana. Sasa ni Fadlu huyu pia akaipeleka Simba mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba tangu uwekezaji uwe mkubwa zaidi kuanzia 2018-19 chini ya rais wao wa heshima Mo Dewji, Mara zote michuano ya CAF, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho inaishia robo. Yani hata ile Simba ilionekana kuwa na cream bora ya wachezaji, kina Clatous Chota Chama akiwa kwenye kiwango bora, Jose Luis Miquissone, kuna John Bocco, kuna Chris Mushimba Mugalu 2021, lakini Simba kuanzia 2018 kwa kina Emmanuel Okwi hawajawahi kuvuka hatua ya robo finali kwenye kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa. Fadlu Davids akiwa na Simba ambayo kwenye makaratasi unaona baadhi ya wachezaji hawafikii wachezaji orodha kama ile ya kina Miquissone akiwa kwenye kiwango bora, kina Bwalya, kina Hassan Dilunga wakiwa na kina Pasco Wawa, Erasto Nyoni, Kapombe, Shabalala, Manula. Bado Simba hii imefika fainali ya kombe la shirikisho ikicheza na RS Berkane, ikipoteza kwa jumla ya mabao 3-1. Lakini kwa small small details ni Simba iliyofika zaidi ikipiga mashuti 180 kuliko timu zote, wastani kwa mechi ikipiga mashuti 15. Iliangushwa tu wakati mwingine na kutotumia nafasi kwa usahihi, lakini bado ilifika fainali. Sasa ni Fadlu Davids huyu ndiye ambaye ameanza msimu mwingine katika ngao ya jamii akiwa ametoka kambi kule Misri, akiitengeneza Simba yake ya msimu huu mpya, Simba iliyofanya maboresho katika baadhi ya nafasi kwa kupata wachezaji wengine na wengine kuwaacha. Sasa imepoteza mechi bao 1-0 kwa Yanga. Imepotezaje? Ni mechi ambayo Simba kwa namna walivyocheza kweli, Simba Yanga zote hazijawa kwenye viwango vya ubora. Ni mechi ya mwanzo kabisa mwa msimu. Ujue kadri msimu unavyochanganya ndivyo wachezaji, timu inazidi kuwa bora zaidi. Lakini bado kwenye mechi hiyo ambayo Simba haikuwa bora kihivyo, Yanga haikuwa bora kihivyo kwa viwango vyao, msisitizo, bado Simba ilionekana inacheza nafasi nyingi zaidi pengine kuliko Simba Juni 25 ambayo ilifungwa 2-0. Kwa hiyo kuna progress inaonekana kwenye kucheza, kwa sababu mpaka mapumziko Simba walipata 1v1 situation, hali ya kuwa mchezaji mmoja na mwingine, tena kipa wa Yanga Djigui Diarra, Kibu Dennis Prosper yeye na kipa, Kapombe yeye na kipa, walipata nafasi dakika 20 alipiga Abdulrazak Hamza mpira wa kichwa. Dakika 90 plus 3 ilipatikana nafasi nyingine Jashaua. Dakika ya 102 Kibu Dennis Prosper alipiga kichwa. Yani Simba walifanya majaribio mengi ya hatari, pengine mpaka mapumziko angekuwa anaongoza hata mabao mawili. Jukumu la kuweka mpira wavuni Babu Ali, sio kama namtetea Fadlu kocha, ni la mchezaji mmoja. Anaweza kawa mshambuliaji, anaweza kawa beki, anaweza kawa kiungo katika soka la kisasa, au wote wanaweza kujikuta kwenye nafasi ya kufunga. Kocha afanye nini kama wewe na goli hufungi? Kocha kazi yake kutengeneza mfumo ambao unawezesha timu ifike kwenye eneo la mwisho. Kama timu haifiki, imepotea mazima, kocha ananyoshewa kidole. Lakini timu inafika 1v1, funga, ufungi, alafu timu inakuja kufungwa bao 1-0, halafu unamnyoshea kidole kocha. Na hisi kama ni kumuonea kwa mawazo yangu. Ndio maana pengine Ahmed Ally ameyasemayo kwamba bado anaye Fadlu Davids, au ni maneno ya mtaani, bado angali wakitamba naye. Kwa hiyo sasa nakuja kwenye maswali yako baada ya huu wote ni utangulizi. Kwa nini sasa ili liko wazi? Kwenye mpira wa miguu, makocha, wachezaji huwa nyakati zote wale hasa wanaofanya vizuri wanahusishwa tu na timu nyingine. Lakini wachezaji wana kipindi chao cha usajili. Hivi sasa au wakati wote dirisha la usajili linapofungwa, mjadala wote unamhusisha mchezaji kama ni wa kweli, bado hautaleta athari zozote mpaka kipindi cha usajili kifike. Lakini makocha hawana madirisha, at any time muda wowote kocha yeyote anaweza kwenda kokote kulingana tu na kufikia vigezo vya kuachana kwenye mkataba, kwa sababu kila kocha kwenye mikataba yao na klabu kuna vipengele vya kuruhusu kuondoka, ingawa vipengele hivyo vinaweza vikawa na masharti magumu, labda inaambatana na fedha kiasi kikubwa kama compensation na mambo mengineyo, lakini hakuna kisichowezekana, kwa sababu inaweza katokea klabu X inakutaka sana wewe kocha, hata shilingi ngapi ukitajiwa, kama ndo gharama inakuja inalipa kiasi ya kwamba yule mwajiri anaridhika na muhusika kocha anaridhika. Yani watu wanaweza kaja na dau Simba, Simba wenyewe wanasema safari njema, yani kwa heri kabisa wanaachana kwa sababu ya kile wanachokihitaji chote kikatimizwa kwenye masharti ya mkataba, lakini pia kocha akapatiwa maslahi bora zaidi. Kwa mfano kwenye tetesi hizi zinaweza kwamba kama ni kweli mara tatu ya maslahi yake na marupurupu anayopata sasa, katika mazingira kama hayo ni ngumu kwa kocha kuchomoa. Lakini sasa kuna masharti ya klabu nayo. Simba kwa mipango yao, uwekezaji waliofanya wakiwa na kocha huyu kwenda pre-season Misri, hawawezi kumwachia kirahisi rahisi, naamini lazima watakuwa na vipengele vigumu vigumu. Kwa hiyo anayemtaka kama ni Raja itabidi Afunguke haswa kwenye pochi lake naamini, ili kufanikisha dili hilo. Why now? Umeuliza kwa nini sasa? Makocha wanaga dirisha, usichanganye na wachezaji Babu Ali na watazamaji wako. Wachezaji wana dirisha la usajili. Makocha wakati wowote wanaweza wakatakiwa. Kweli sio za kweli tutakuja kujua. Lakini lile swali lako msingi wake ni kwamba kwa makocha hakuna kipindi maalum cha kuhusishwa na kuondoka kutoka timu moja hadi nyingine. Kitendo hiki cha Fadlu Davids, timu yake inaonekana kufanya vizuri, ameitoa Simba kutoka daraja fulani kwa viwango vyao wenyewe kufikia sasa inatosha kushawishi kwa timu nyingine kuhusishwa naye. Hata baada ya ligi kukamilika, klabu nyingi zilikuwa zinahusishwa na Fadlu Davids ikiwemo Raja. Baadaye Simba kwa msuli wao wakaweza kuendelea kubaki naye, lakini sasa zinaibuka tena tetesi. Hatujui kama ni za kweli ama la, lakini alichokifanya Simba ya Fadlu imeimarika ulinzi kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa asilimia 48, kwa sababu msimu kabla yeye kutua, yani msimu wa 23-24, Simba iliruhusu magoli 25. Simba hii ya Fadlu imeruhusu mabao 13, imepunguza mabao 12. Kwa hiyo uimara wa uzuiaji asilimia 48, ndio ninachomaanisha. Kutoka kuzuia kuruhusu mabao 25 mpaka kuruhusu mabao 12 tu. Mabao ya kufunga kutoka kufunga 59 imefunga 69, imeongeza mabao 10. Points kutoka 69 imefikisha point 78, imeongeza point 9, lakini ikafika finali kama nilivyotoka kueleza. Hizo ndio sababu za why now, kwa nini sasa, bado zitaendelea kuwa hizo. Nadhani hilo ni jibu kwa swali lako la kwanza. La pili, ulikuwa unauliza kwamba Raja ndo anahusishwa. Why Raja? Maswali yako yote yana why why. Kwa nini? Kwa nini Raja? Raja kwa mtazamo wangu, kwa nini unahusishwa nao kama ni kweli? Maana hizi bado ni tetesi. Simba wamemtoa Fadlu akiwa ametokea wapi? Ametokea Raja. Alikuwa Raja na kocha mkuu Joseph Zinnbauer. Fadlu Davids akiwa na Joseph Zinnbauer katika klabu ya Raja, Raja ilifanya makubwa sana kwenye msimu wa 2023 2024. Unajua Raja ilipotea kipindi fulani. Kwa wakiwa chini ya Joseph Zinnbauer na Fadlu Davids, Raja ikamaliza bingwa wa ligi kuu ya Morocco katika msimu wa 2023-2024. Tena ilipata ubingwa katika mechi za mwisho, walikuwa wanachuana na FAR Rabat inayoongozwa na Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Yanga ambaye hivi sasa Kaizer Chiefs, na ambako inasemekana ameshafungasha virago, hatupo huko. Ilikuwa vipi? Raja ilipata matokeo ambayo mwisho wa msimu hajawahi kuonekana tangu msimu wa 2010 2011. Sio tu kwa Raja wenyewe, kwa timu zote za ligi kuu ya Morocco ikiwemo Wydad, ikiwemo FUS Rabat, ile timu kama alikuwa na Jadida ile alikuwa anachezea Msuva miaka ya nyuma na nyinginezo zote, RS Berkane, hakuna ambayo imewahi kumaliza kwa idadi ya points walizopata Raja iliyokuwa chini ya Joseph Zinnbauer na msaidizi wake Fadlu Davids ambaye ni mzuri sana katika kufanya analysis, uchambuzi wa timu pinzani na way forward, waendeje kukabiliana na mpinzani ili wapate matokeo mazuri. Combination yao ikawapa Raja point 72 mpaka mwisho wa msimu. Ndicho anachosema hizo point 72 kuanzia 2010 2011. Ligi kuu ya Morocco mabingwa wamekuwa tofauti tofauti. Raja wenyewe ameshatoa ubingwa, Wydad ameshatoa ubingwa. Hata msimu uliomalizika ametoa RS Berkane. Hakuna bingwa yoyote kamaliza na point 72 kama alizomaliza Raja. Kumbuka ligi kuu ya Morocco ina timu 16, mechi ni 30. Lakini sio hilo tu. Raja ikamaliza na mabao 52, ikaruhusu mabao 15 na kuwa ndio timu yenye ukuta imara zaidi. Hakuna timu iliruhusu mabao machache katika msimu wa 2023-2024 isipokuwa ni Raja. Sawa. Sasa walipocheza kwa mfano na miongoni mwa timu ngumu katika ligi kuu ya Morocco kwa maana ya RS Berkane ambao hivi sasa ndo mabingwa, kwa sababu msimu 24-25 mabingwa ni RS Berkane. Tunakumbuka vizuri?
Kwa vizuri mzee.
Mechi zao mbili, ya kwanza iliisha kwa sare ya 1-1 iliyochezwa nyumbani kwa RS Berkane. Mechi ya pili imechezwa Casablanca, nyumbani kwa Raja Casablanca. Walipigwa RS Berkane 3-0 kama wamesimama. Walizidiwa umiliki wa mpira, mashuti walipigiwa mengi sana, mashuti takriban 16. Wao mechi nzima walipiga karibu mashuti 8 tu. Lakini wakapigwa 3-0. Tena wangeweza kufungwa mabao mengi zaidi kama Raja wangekuwa makini katika kuweka mipira wavuni. Yani ilikuwa ni total domination. RS Berkane kama sio wao. Na wachezaji wao wengi ndio hawa hawa ambao wametoka kutoa ubingwa kombe la shirikisho, wametoka kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco. Lakini Raja nayo ikiwa na wachezaji wengi wale wale waliopo msimu huu, lakini wakiwa chini ya Fadlu Davids na Joseph Zinnbauer walifanya mambo hayo makubwa. Mwisho wa msimu wakaondoka Fadlu, kaja Simba. Joseph Zinnbauer hivi sasa nadhani yuko JS Kabylie ya Algeria. Anyway, hatuko huko. Raja baada ya kuondoka kwa Fadlu na kocha wake mkuu Joseph Zinnbauer, kibao kikageuka.
Maana yake kwenye ligi 2024-25 Raja kutoka kuwa bingwa imemaliza ya tano. Kutoka kumaliza na pointi ambazo ni rekodi katika ligi kuu ya Morocco tangu msimu wa 2010 niliangalia mimi, imemaliza na pointi 48 katika mechi 30. Raja kutoka kufunga mabao 52 imemaliza imefunga mabao 38. Raja kutoka kuruhusu mabao 15 imeruhusu mabao 25. Kwa hiyo kila kitu kimedrop. Haijapata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa, haijapata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya kutwaa kombe la mfalme kule Morocco. Kwa hiyo unaona Raja kuna kila sababu kuhusishwa na makocha walio bora, na miongoni mwao kwao ni pamoja na Fadlu Davids ambaye wanakumbuka walichokifanya yeye na Joseph Zinnbauer, na wanajua Fadlu Davids katika zile small small details, mipango ya mechi akiwa kwao aliibeba mno Raja, ingawa yeye alikuwa kocha msaidizi. Katika mechi walioshinda 3-0 dhidi ya RS Berkane, wachezaji wakati wakifunga yale mabao, katika baadhi ya matukio unaona wanaenda kushangilia katika benchi la ufundi aliko Fadlu Davids, wanateleza kwa furaha kwa sababu unajua kuna baadhi ya taarifa aliwapa zimewasaidia. Fadlu Davids enzi zake alikuwa mchezaji na alikuwa ni mshambuliaji. Ashawahi kuwa top scorer mara mbili katika championship ya ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ana mbinu nyingi za kiufungaji ambazo pengine zilisaidia na namna anavyosoma wapinzani. Kwa hiyo kwa nini Raja? Ni kwa sababu mojawapo ni hiyo, mahusiano yake na Raja hivi karibuni yamekuwa mazuri sana kwa rekodi unatoka kueleza. Lakini pia Raja wana ukwasi, wana fedha ambazo zinaweza kubadilisha mawazo makocha wengi akiwemo yeye Fadlu Davids. Kwa sababu kama ni maslahi unaambiwa wame triple, wamezidisha mara tatu. Kwa hivyo kama kuna compensation fee, kuna gharama zozote ambazo Simba watazihitaji, pengine wanao ubavu wa kuweza kuzilipa. Kwa sababu timu nyingine zisizokuwa na uimara wa kiuchumi kama Raja haiwezi kufanya hivyo, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu imara sana, ni klabu namba 5 kwa ubora. Kuishawishi iache kocha wake sio jambo dogo. Kama ni kweli, basi sababu pia ni pamoja na uimara wa kiuchumi. Zipo sababu nyingi, lakini hizi ni mojawapo, na cha msingi ni kwamba bado taarifa hazijawa rasmi. Ya swala tatu ilikuwa
Swala la tatu ni kwamba kama ikiwa kweli Simba itapata athari gani?
athari lazima zitakuwepo kwa sababu ni kocha Fadlu Davids ambaye sasa anaingia kwenye msimu wake wa pili. Kile alicho implement, alichokiwekeza ndani ya Simba katika msimu uliopita, matunda yake yameonekana. Simba kutoka nafasi ya tatu imemaliza ya pili. Simba kutoka kuachwa pointi 11 na bingwa, sababu Yanga ilimaliza na pointi 80 2023-24, Simba ilimaliza na pointi 69. Lakini msimu uliomalizika wameachwa kwa pointi 4. Msimu wa 2023-24 Simba walishuhudia Yanga ikitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara zikiwa zimebaki mechi kadhaa, sio moja. Sababu Yanga pointi 80 au pointi 69, unaona tofauti pointi 11 hapa. Lakini msimu uliomalizika 24-25 Yanga ilihitaji mechi ya mwisho ndio kujihakikishia ubingwa, na bado kulikuwa na uwezekano kama Simba ingeshinda ingetoa ubingwa. Wakati msimu wa nyuma yake mechi ya mwisho Simba tena ingeshinda 100-0, bado Yanga bingwa, kwa sababu tofauti ya pointi ni kubwa. Ushindani huu ulioletwa na Fadlu Davids kuifanya Simba ibadilike. Hata Simba hii ingawa ilifungwa mara ya 4 na Yanga, lakini namna walivyocheza unaona kuna kuimarika zaidi. Kwa sababu hiyo akiondoka sasa katika project yake ambayo bado haijatimia sasa, kwa sababu bado haijaanza kufanikishwa kwa msimu 25-26 baada ya kuiandaa kule Misri, maana yake kocha yeyote atakayekuja itabidi naye achukue vile vya Fadlu avisome, mazuri yake abakishe, alafu alete na ya kwake. Transition hii, mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari, inaweza kuwa chanya hasi, lakini athari itakuwepo. Lakini kwa upande mwingine, timu hizi kubwa kubwa kama Simba na nyinginezo unazozijua, mabadiliko makocha yani wakati wote ni kitu kinachotarajiwa vile vile. Yaani timu ukiondoka wewe, ile dhana kwamba timu ni kubwa kuliko individual, kuliko mtu mmoja, ndio inayo apply. Anatafuta kocha mwingine, maisha yanaendelea. Kwa sababu uzuri ni kwamba kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara bado hajacheza hata mechi moja. Kwa hiyo athari zitakuwepo, lakini sio kubwa endapo kwa mfano zishachezwa mechi nyingi. Lakini sio hilo tu. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wanakwenda kucheza na Gaborone United, lakini ndio kwanza inaanza hatua za awali. Kwa hiyo ikitokea ikawa kweli, lazima tukiri kwanza, lazima athari zitakuwepo hasi, lakini na chanya zinaweza zikawepo, kwa sababu Fadlu Davids pamoja na mazuri yake ana weakness zake kwa timu yake, ikiwemo ananyoshewa sana vidole juu ya maamuzi yake katika substitution, kufanya mabadiliko ya wachezaji. Ana wachezaji wazuri katika nafasi mbalimbali, lakini wakati mwingine namna anavyowatumia katika baadhi ya mechi, mabadiliko anayofanya, kwa mfano katika mechi dhidi ya Yanga, huwa wakati mwingine ananyoshewa vidole kwamba kuna wachezaji aking'ang'ania ndo hao hao, alafu wengine wapi nafasi. Basi ikitokea Akaja mwingine, labda ili atakwenda kulishughulikia, lakini kadri nionavyo Fadlu Davids ana mambo mengi mazuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Akibaki nadhani kuna mambo mengi ya faida kwa Simba, na ndio maana Ahmed Ally ameonya kwamba wa mashabiki wao, wapenzi na wanachama wao wasisikilize maneno aliyoita propaganda kutaka kuwatoa kwenye reli, kwa sababu kwenye mipango yao Fadlu Davids yumo katika kukamilisha ile jigsaw, katika ile kama ni jigsaw puzzle, kukamilisha ule muunganiko wa kufikia malengo yao kwa msimu wa 2025 2026.